Kwa pamoja tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachukizwa sana anapoona kuna kifo cha mama na mtoto, na mara nyingi amekuwa akisononeka sana, na ndio maana ametoa maelekezo ya dhati kwamba vifaa tiba pamoja na uwekezaji mkubwa uelekee kwenye kunusuru maisha ya mama na mtoto. Milioni 690 ni pesa chache sana, lakini right, wataalamu wangetaja mlolongo wa uwekezaji katika sekta ya afya kwa mkoa wa Dar es Salaam ni billions of money. Kwa kifupi tu, tuna miradi ambayo inaendelea kwenye mkoa wetu ya bilioni 52. Hii ni miradi mingi sana, lakini kuna ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa hospitali, ukarabati vyombo, vifaa mbalimbali vya tiba na kadhalika. Mpaka sasa hivi nadhani katika ukanda huu wa SADC Tanzania inaweza kuwa mbali sana hata kwenye medical tourism. Tukiamua kuinvest huko, sisi tuko mbali sana, pengine hata tukilinganisha na taifa pengine hata jingine lolote lile. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kazi ya kuokoa maisha ya mwanadamu, lakini kazi pia ya kukuza ama kuongeza idadi ya wanadamu kwenye ulimwengu wetu. Mama asipofariki, aliyezaa mtoto, mtoto atazaa mtoto. Baada ya hapo utasema population ya Tanzania mwaka huu iko milioni 61, mwakani tunategemea itakuwa milioni 100, kwa sababu mwanamke, mama na mtoto hakufa alipokwenda hospitali. Kwa hiyo kazi hii tumpigie tena makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale Ilala zitapata hospitali kadhaa. Kuna gerezani, zahanati pamoja na Mnazi Mmoja kwa jimbo la Ilala. Lakini kwa jimbo la Segerea itakuwa ni Kinyerezi Health Center pamoja na Zingiziwa Segerea. Ukonga itakuwa ni Zingiziwa na Guluka. Halafu Kigamboni itakuwa Kichangani na Maweni Dispensary. Kawe itakuwa Kawe yenyewe na Bunju kule Health Center. Kinondoni itakuwa Kigogo na Kijitonyama. Kibamba itakuwa Mpiji Magoe na Amani. Ubungo itakuwa Sinza na Ubungo, kwa maana Sinza Hospital na Ubungo District Hospital. Temeke itakuwa Yombo Health Center pamoja na Buza Health Center. Mbagala itakuwa Mbande Dispensary pamoja na Mbagala yenyewe Health Center.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dar es Salaam una vituo vya kutolea huduma ya afya ya uzazi takriban 325, na kati ya hivi vituo 128 ni vya serikali na vituo 197 ni vya private. Vituo hivi vyote ndio vinasaidia katika kuhakikisha kwamba afya ya uzazi na mtoto inakwenda vizuri katika mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji huu unaoendelea wa upatikanaji wa vifaa na vifaa tiba katika sekta ya afya umekuwa ni mwendelezo na umeanza muda mrefu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akitumia nguvu za kutosha za kuhakikisha sisi watendaji tunakuwa katika mazingira bora ya kuweza kutoa hizi huduma. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukuomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa namna anavyotuboreshea mazingira yetu ya utendaji ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wa Dar es Salaam. Tumeshuhudia kabla hapa kuna uwekezaji wa karibu bilioni 4.9 wa vifaa na vifaa tiba umeshafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiki cha leo ni ziada, na sisi wana sekta tunajua kwa sababu hivi vifaa vinatumika na kutumika, tunajua vitakuja na kuja, kwa sababu kila siku vituo vinaongezeka, lakini kila siku huduma nazo zinaongezeka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwetu ni ahadi tu kutoka kwako kwamba kama watumishi, kama watendaji, tutahakikisha tunatoa huduma zilizo bora kabisa kwa wananchi wa Dar es Salaam, kwani serikali imeshaweka miundombinu ya aina zote kwetu ili tuweze kutoa hiyo huduma bora. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kutufanya sisi tusiweze kutoa huduma bora. Kwa hiyo tutahakikisha tunasimamiana na tutahakikisha kwa watendaji wanatenda kadri ambavyo kanuni, maadili na sheria zinatutaka.
Vifo vya watoto miaka 5-6 iliyopita vilikuwa ni vingi sana wakati wa uzazi. Sasa vifo vimepungua kwa asilimia kubwa sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais, lakini hongera wauguzi wetu, madaktari wetu na watu wote wenye sekta ya afya. Kwa mgeni rasmi, mimi sina mengi ya kusema, nishukuru sana na hasa hii sheria ya bima ya afya ambayo tumeipitisha mwaka jana, ambayo sasa inafanyiwa maandalizi ili kila mwananchi aweze kupata huduma safi na salama bila bugudha kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa mujibu wa sheria ile, serikali itaanza kwanza na wale watu wenye kipato cha chini sana ambao hata wagonjwa wao wakifariki wanashindwa kuwagomboa. Tunajua baadhi ya changamoto ambazo watu wanashindwa kutoa maiti zao sababu ya gharama kubwa za matibabu. Mkombozi wa lote hili itakuwa ni bima ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana na tukutakie kila la heri katika majukumu yako.